Mjue kitu kimoja kwamba mimi nimetoa jasho kwa ajili ya Simba, nimetoa machozi kwa ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na UD Songo, nililia eh?
Mfungwa na prison ukalia sana.
Na Prisons tulilia, nililia, nilikuwa nalia. Kwa hiyo machozi, damu, jasho, pesa sio muhimu, lakini muda. Nimejitolea muda mwingi sana, napoteza opportunity kutengeneza pesa kwenye biashara zangu zingine, natumikia Simba. Kwa hivyo mimi mjue kitu kimoja, naipenda Simba kwa dhati, nawekeza kwenye Simba sio kupata pesa. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Mi naweka hela iliyobakia hapo, kutakuwa na issues zingine za transfer za assets na liabilities. Kwa hiyo tumebakia kama asilimia 3, asilimia 3. Lakini nirudie kusema kwamba kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, hakuna mtafaruku wadhamini. Kwa hivyo hapa kuna watu wanasema bwana, kuna nini, naona tu kwenye mitandao natukanwa, Mohamed ana pesa, ana pesa. Sawa bwana, hamna shida. Hapana, nataka kusema tu hapa, Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji, Simba Sports Club Endowment Fund, ndio tulikubaliana na FCC, is one of our corporate client who maintains a current account both in foreign currency as well as in maintaining fixed deposit of 20 billion shilling. FCC ilisema 19.6, lakini nimesema nikikata milioni 400 uchambuzi utaanza. Kwa nimesema potelea mbali iwe bilioni 20. Kwa mimi kwa heshima kubwa na taadhima, tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio wakubwa wetu?
Sasa hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamkabidhi Adam Mgoyi ambaye ni mdhamini wa klabu.
Ngoja ni sign.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu. Kwa hiyo hii sasa anaonyesha kwamba hela zimeingia. Sawa. Kwa hiyo Mgoyi, na nadhani pia naomba kumtambulisha Mheshimiwa Ramadhan Kailima, alikuja baadaye, nadhani mnafahamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.
Mr. Mo, ungesogea karibu kwa sababu kule unakuwa
Yes.
Karibu, pole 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 mheshimiwa, pole pole mheshimiwa.
wote walioko kule wanakuona. Sogea sana.
Na kushoto.
Na huku na huku na huku. Rachel, over, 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 over. Show everybody.